Kuna familia moja ilifurahi sana kupata mtoto. Lakini majonzi yalianza pale walipogundua siku zinaenda lakini mtoto hawezi kuongea neno lolote, bimaana mtoto alizaliwa bubu. Hafla siku moja wakamsikia akiita bibi bibi, wote wakafurahi na kujua kuwa labda kaanza kuongea mdogo mdogo. Furaha yao ilikoma baada ya muda mfupi, kwani bibi wa mtoto alifariki. Baada ya hapo mtoto akarudia hali yake ya kuwa bubu. Mwezi mmoja baada ya msiba mtoto akaamka anaita mjomba, mjomba. Wakafurahi tena, ila furaha yao ikakoma pale mjomba alipofariki masaa machache baadaye. Sasa hofu ikatanda na wasiwasi, wakawa wanaogopa mtoto asifungue mdomo kusema. Lakini asubuhi moja mtoto akaita baba baba, basi mzee mwenye nyumba furaha ikamuishia, akanyong'onyea akisubiri kifo. Usiku hakulala. Mkewe akamwonea huruma na kumwambia, mume wangu, samahani kwa nitakalokuambia. Kiukweli mtoto huyu si wako, nilichepuka na baba yake tayari kashafariki masaa mawili yaliyopita. Jamaa aliamka na kumkumbatia mkewe kwa furaha na kumsifu. Asante mke wangu, leo ndio nimejua unanipenda kwa dhati.